Shoga, kufagia huko vipi na jioni hii?
Shogangu hapa kesho asubuhi mapema nataka niondoke. Ndio maana nikaona bora nifagie sasa hivi ili kesho nisiwe na mazonge mengi. Sawa.
Habari yako?
Karibu bwana.
Sasa hivi?
Hao ni mabanda chumba chenyewe ndio hiki.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kwa hiyo mwanangu, chumba ndio hiki hapa. Kwa hivyo unaona mwenyewe ushakiona. Kwa hivyo hii nyumba yote hii ni ya wapangaji, inapangishwa. Hayo hapo banda la kuku, banda la kufugia ndio hilo hapo.
Hebu njoo tuongee.
Tuongee tena.
Njoo tuongee.
Haya.
Njoo uwe spidi. Muda mali.
Haya, niambie.
Bwana, kuhusu chumba binafsi. Chumba nimekipenda. I love you so much my room shooting. Unaona, nimekipenda sana kile chumba na kwa 100% upendo wangu wa dhati kipo kwenye kile chumba. Lakini sasa kuna jambo lingine ambalo nitakiwa tulidiscuss hapa sasa hivi. Unajua kulipa chumba kimoja ni mazonge makubwa mno. Sasa nilikuwa nataka yule dada, unaona kuna dada nimemuona pale.
Dada, unaosha vyombo pale?
Ah, yule sio dada, sio yule anaosha vyombo, yule ambaye alikuwa anafagia.
Ah, okay.
Yule ambaye alikuwa anafagia bwana, mimi nimetokea kumpenda. Sasa kutokana na wewe dalali, unaona unadalalia makaburi, unadalalia vitu vingi sana. Unataka unidalalie na yule. Sababu unajua kulipa kodi chumba kimoja tabu hivyo. Nataka nilipe cha kwake na cha kwangu ili awe anafagia fagia, maana nimemaanisha ubachela kidogo hapo. Si unajua?
Blaza, sikiza nikwambie.
Kaupwe. Nani blaza? Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi umeshajiona mimi nawe tunalingana, tunaendana, tunaweza tukaingiliana mambo yetu. Eh? Mimi wakuwa kaka yako. Mimi blaza. Shika adabu yako na ikushike. Mimi mtoto wangu wa kwanza amezaliwa 64. Wewe umezaliwa mwaka gani? Unafanania na nina watoto hao watatu. Huyu kibalewa mwisho wa mwisho ndio kitinda mimba wenyewe wanavyosema. Wewe haumfikii. Hizo ndevu tu, hizi zote unaziona hizi, hizi nyeupe natia rangi kidogo. Unaona? Au nikuonyeshe chabuku jelo kilichokuwa huku chini? Nikuonyeshe?
Samahani.
Samani yako nimeipokea.
Basi mzee, sikiza nikwambie.
Sijui kabila, sijui we kijana, we mbona unakosa adabu sana we? Yaani unaniweka mimi na kadhalika. Sasa hivi nimekuwa na kadhalika. Basi mzee wangu, yani mimi ni mtu wa nyongeza. Umeomba samani vizuri, nimeipokea mikono miwili kwa sababu mimi ni mzazi na wewe ni mtoto. Unaona? Kwa kama mimi ni mzazi wewe ni mtoto, haki yangu kukusamehe. Ndio maana ulivyoleta samani nikaipokea kwa mikono miwili. Na labda nikwambie kitu kimoja. Sisi wazazi tuna huruma sana. Utakuta watoto sita wanalelewa na baba huyu mmoja. Lakini baba akija kuzeeka hajiwezi. Watoto wale sita kumlea baba yao mmoja wanashindwa. Sasa mimi kukusamehe kwangu sio tena unaniweka na kadhalika. Eti wewe unaniweka mimi wanyongeza. Hebu rekebisha kauli yako, pumbavu nini?
Ni hivi, nimekuelewa ulichoniambia, lakini kwa mimi kukudalalia yule msichana kwa upande wangu mimi ni ngumu. Naona kama sitoweza, kwa sababu kwanza yule binti pale alipo, yule ni mke wa mtu. Kwa hiyo mimi kukudalalia hilo swala mimi kwa upande wangu itakuwa siwezi.
Yaani bwana, Waswahili kusema pesa moja kwa moja umeona taabu. Yaani unajizungusha kama uitaki. Sasa sikiliza. Ya udalali yako si 20,000.
Ndiyo.
Sasa kwenye 20,000 naongeza 50. Fanya mambo.
Hata kama utaongeza shilingi 50,000, lakini yule atabaki kuwa ni mke wa mtu. Kwa hiyo kwenye upande wangu mimi swala hilo itakuwa ni ngumu kukusaidia. Na kama chumba nishakuonyesha na funguo yako nishakuwekea mlangoni pale. Kwa hiyo mimi naenda zangu, naomba niache niendelee na majukumu yangu.
Kwa hiyo ina maana ndio unafeli kabisa.
Hilo mimi sintoliweza. Siwezi kabisa kudalalia mke wa mtu, siwezi.
Umaskini mbegu.
Niache uchangu chote. Utu uzima huu tena kuna maneno mimi nimewahi kuyazungumza zamani hawajazaliwa. Kuna swaga zile za uzee zile. Sababu yule mke wa Idi Amin nakumbuka nilimsaundisha vita vyetu vile. Dada! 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 Samahani mara moja. Naomba uje binti yangu. Shida na tatizo kwenye emergency iliyokuwepo sasa hivi, yule dalali ni mjinga cha kwanza. Dalali mimi ananileta ananionyesha chumba, nimekipenda, nimelipia, lakini nashangaa anitambulishi kwa wapangaji wangu. Unaona? Kwa hiyo dada, mimi nijitambulishe mwenyewe kwanza. Chumba changu ni hicho hapo. Cha tulichoingia kile nadhani ulituona. Kile ndio chumba changu, nimekilipia. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ni mpangaji mwenzenu. Sasa shida yangu ilikuwa nijue hivi choo kiko wapi?
Choo hiki hapa.
Na ndoo ya kuogea?
Ndoo hii hapa. Unachukua ndoo hapo, unaenda kuchota maji pale, unatumia choo hiki.
Sasa hii ndio ndoo ya maji. Na hii ndoo yani choo jumla jamala, yani wote tunatumia, tuna stanchi humo humo. Wageni kipita basi vile basi imeharibika, watu wanaomba choo, ndio choo hicho tutachotumia wote. Maki wageni wengine wakorofi unakuta ile nakata mzigo kwa pembeni makusudi, hapo akiondoka si ndio hivyo, hata plate number hajaacha. Sasa tuachane na hayo binti mzuri mrembo ulioumbika. Nina shida na yule binti mwenzio, yule binti ambaye alikuwa anafagia fagia pale. Kifupi nimemuelewa.
Binti.
Hey, yule binti sio wewe, sio wewe. Yule mwenzio alikuwa anafagia pale muda ule, nimemuelewa sana yule.
Sawa, umemuelewa. Umemuelewa vipi? Mbona mimi sijakuelewa?
Kauliza kijitu kizima watoto waelewe. Yaani kwa kifupi nimempenda. Awe mpenzi wangu.
Utawezaje kuwa na mke wa mtu? Yule ni mke wa mtu.
Mke wa mtu. Sasa unajua hilo lisikutishe sana kwa yule mke wa mtu. Lisikutishe sana sababu wanasema mke wa mtu sumu. Hilo mimi mwenyewe nimekubali. Lakini mimi najivunia Tanzania yetu tumejaliwa kuwa na maziwa mengi ambayo yatatibu hiyo sumu. Kuna ziwa Victoria, ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika. Hayo maziwa matatu peke yake, hiyo sumu itanipataje?
Siwezi kuhusika kabisa. Nimeshakwambia yule ni mke wa mtu, basi.
Bas, Kentwa.
Bwana. Hapa nataka nikamuue, nikamuumize, maana na uchongo naye yule. Jana kajifanya kawatoa toa watu kwenye bao la kete, ndio nataka nikamuonyeshe mimi. Haiwezekani yule hasa. Hasa haiwezekani mimi anifunga kiboya boya, ananifungaje mimi kiboya? Mimi natembeza kete, wewe acha tu.
Mimi nishajua hiyo ndo sababu yako hapo unataka kutokea.
Ah, hamna mke wangu. Yaani kuna mshikaji anazingua, jana kazingua, anaitwa Asu huyo. Yaani kwenye ile bao la kete lile kawa sukuma jana, kawasukuma, kawasukuma. Nikasema jana mimi sikutaka kucheza kwa sababu sikuwa na motivation. Mood wanaita wenyewe. Umeona? Ila leo nataka nikamuonyeshe kama mimi ndo gwiji. Gwiji la bao la kete. Vipi?
Mpangaji mpya huyo kahamia leo.
Ah. Ah. Watu wapangaji bila taarifa bwana. Wahuni kweli hao. Basi sasa sikiliza. Mimi naomba niende baadaye baadaye kidogo, na kama dakika 15 20 hivi nakuja. Wewe kila kitu uweke sawa.
Yaani hapa nataka kutoka ila naomba usichelewe kurudi.
Ah, siwezi kuchelewa.
Ukichelewa kurudi nafunga mlango na sifungue.
We. Chelewi bwana. I love you.
Tafuta sababu tu ya kuondokea, una lolote.
Dada. Kwanza dada, samani sana kama nitakuwa nimekukwaza, sababu pengine una mambo yako ndani, kuna vitu na viwai, ndio hivyo tena. Samani kwa hilo kwanza, binti yangu. Na kingine, mimi ni mpangaji. Unajua sisi ni waungwana, lazima nijitambulishe binafsi. Mimi ni mpangaji, chumba changu ndio hicho hapo. Nadhani mliniona muda ule nimekuja na dalali, lakini dalali ni mjinga, ameshindwa japo kusema tu bwana, huyu mpangaji mwenzenu. Unaona, nimeona pale mnafagia, mwingine anaosha vyombo, sio mbaya. Vipi? Ni mumeo yule?
Ndiyo, ni mume wangu.
Mume wako. Mungu asakunyimi vyote. Akikunyima mguu atakupa jicho, akikunyima jicho atakosa kidole. Kwa maana sura mbaya akapata mwanamke mzuri.
Sijui alimwacha vipi. Dada, ningependa labda tufahamiane majina binti yangu, sababu sisi kidogo watu tulienda eji tunapenda sana kuwa na busara kubwa kubwa. Mimi tuanze kwanza na jina lako, maana watu wazima tuwezi kutoa haraka haraka. Sijui unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Devota.
Devota, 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 Devete, Devutu. Hata mkiwa mapacha sio mbaya, Devota, Devuti. Sio mbaya. Mimi nijitambulishe na wazifa wangu. Mimi bwana ni mwenye. Kwetu kule ukisikia Amwene ndo mimi. Natokea Mtwara, wilaya moja inaitwa Masasi. Ila familia imegawanyika gawanyika, ukienda Mikangaula wapi utatukuta uko Nangaramo mpaka unafika Tunduru huko tupo. Jina langu mimi naitwa Mzee Amwene Namavaka. Ndo mimi. Sema nimejikita na biashara nyingi. Nimejikita na biashara nyingi huku kote, nina biashara zangu na dada yangu nimemwacha Zanzibar huko. Yuko mtaa mmoja unaitwa nimesahau kidogo, sijui Milimani, sijui wapi, wanajua wenyewe huko. Yeye anauza kashata za ubuyu. Kashata za ubuyu anauza shilingi 100 100 pale, hata ukiwa na 50 aachi. Na kuna wengine nimewaweka huko Kuriani huko wanauza visu, wengine wanauza spoku. Yaani mimi ni mwekezaji mkubwa tu Tanzania mzima inanitambua kwa uwekezaji. Nimewainspire wengi. Na dada, mimi lengo la kukuita hapa au kukustopisha, nataka tuongee maneno ya kijitu kizima kidogo tuelewane ili tufahamishane vitu ambavyo wewe huvijui. Dada, mimi nimekuangalia kwa maono yangu mimi, nimeona huyu mwanaume akufaa ila mimi ndo nakufaa. Cha kwanza nahitaji nikuweke sehemu nzuri, ukiwa na mimi utapata burudani, sababu sio watu wazima bwana, tunajua kulea. Na hizi pesa tunazotafuta uzeeni hatujui, hatuwezi kuzikwa nazo, ni kosa kisheria. Inabidi tumtafute binti mbichi. Kwetu kuna sema wewe wanasemaga mdiki diki kama wewe upate kutumia hizi pesa. Kiukweli mimi nimetokea kupenda. Nataka nikupe mapenzi tofauti tofauti. Mapenzi kidogo yaliyochanganywa na ladha ya Zanzibar huko karafuu, tende, mapenzi kidogo Tanga, unaona, na mtenga kojo yanya wale. Kidogo nikuchanganyie, twende tena kule. Wewe ukichema Makonde mbona unakupila kupila macho ya nyumbani nyumbani kuna hayo makua nikupe nikuchanganyie, tukitoka hapo nikuchanganyie na mapenzi ya Wakuria. Vita ni vita mura. Unaona, nikikuchanganyia hiyo flavor utapata ladha mzuri sana ya kijitu kizima utakayoikuta hapa. Nataka hizi pesa za uzeeni nizeekee na wewe. Yaani kama wewe unastaafu ukiwa kijana, unatumia pesa zangu.
Yaani kumbe ama kweli we mtu huna haya wewe. Yaani we kuhamia leo tu ushaanza hapa kutongoza tongoza wake za watu, hujui hawa ni watu gani. Yaani we upo upo tu unaanza tu kuvamia vamia watu. Hivi ni mzima kweli we kaka wewe? We kaka mzima kweli wewe? Hivi huko ulikotoka huko ulikotoka ndo ulikuwa na hizo tabia, ndio maana ukuja kutufanyia fujo zako hapa eh? Yaani siku ya mwanzo. Mungu wangu we, huku kupanga panga huku sio kupanga na majini.
Minepa nkiweke mi nkoneke apuya luku ndiva ya apuya luku inyuva no wokitana na mi akakenyu inyuva mi akakenyu nkiwehe wewe wakuniatizama mimi wakuniita kaka mimi tunaenda nao unaniambia kaka ngoja nikuambie mimi kaka wakuniambia ngoja nikuambie wewe. Wangapi wamesikia hilo tusi? Wangapi wamesikia wewe unaniita kaka mimi kaka mimi kaka kelele stop.
Usitufanyie kelele hapa.
Wewe mtoto mdogo sana, mimi nataka tu nikuweke kwenye ladha fulani. Mjinga mkubwa wewe. Mimi mwenye Mzee Namavaka leo siheshimiki. Naamukiwa kule kwetu, heshima yetu ni kuamkiwa mpaka na mama yako mzazi anakuamkia shikamoo mwenye. Mama yako mzazi anakuamkia. Wewe utashindwa kuninani wewe? Wewe mbavu nini? Unajua familia yetu sisi. Wakisikia kwa watu mimi unaniita wewe kaka, wamesikia wangapi matusi hayo? Wamenivua ngombe mbele yao watu wangapi? Wewe ukiniita mikaka wewe, mjinga nini wewe? Kono kono, kondoo, ng'ombe, mbuzi wewe. Wewe unaniita mikaka unafanania na mimi? Mimi nataka nikusaidie tu wewe. Wewe level zako sio hata za kuolewa. Kwanza mwanamke wenyewe upo upo tu. Mimi nataka nikusafishe, ung'ae hapa mjini, ung'ae kijiji kizima watu washangae umepata nani? Wewe unaniita kaka mimi wewe. Mjinga. Kaukwe, lukwe.
Jisikie huru hapo ndo nyumbani kote hapa.
Wewe umechukua uwanda.
We. Lazima tukue uwanda. Kwa hiyo wewe subiri hapo. Sasa vipi ndugu yangu, mbona unaita wapi?
Unaweza kumkuta shemeji yako yuko uchi huku. Yakawa mengine bwana. Wewe nisubiri hapa nimekwambia.
Mume wangu vipi?
Na.
Mbona zogo jingi hapa? Kuna tatizo gani?
Huyu rafiki yangu. Nimemwokota kule. Ni rafiki yangu sana huyu, anaitwa Kiza. Au Kizaka, unaweza kumalizia hivyo.
We, herufi za mbele tu.
Huyu herufi za mbele tutatoa, anaitwa Kizaka. Bwana.
Bana.
Kiza. Hichi chumba kulingana kwamba ndugu zako watakuwa hawapo, eh? Itabidi nimeona bora nimpe huyu. Itabidi nimpe huyu. Bwana, hichi chumba mimi nilikuwa nimekikodi. Nimekuwa nimekodi mwanzo kwa ajili ya familia yake ya mke wangu mimi. Kwa sasa hivi ameondoka, kiko free. Shilingi 15,000 tu. Kuna kizuri sana hiki. Kiko fresh.
Zuri. Huyu hapo shemeji ama vipi?
Huyu mke wangu mimi, sio shemeji. Huyu ni mke wangu mimi. Yaani ukisema unasema mke wako wewe. Sio shemeji, huyu mke Devota. Ni sawa. Sasa huyu ndo kama nilivyokuambia anaitwa Kiza, eh? Huyu bwana ni shemeji yako. Mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo huyu utamuita shemeji, tutakuwa naye hapa. Eti
Karibu shemeji.
Asante. Ujue mimi na jamaa long time ago. Before miaka mingapi?
kwenye 60 60 humo 40.
Aha. Mimi na kama mapacha. Chende la pete na kidole. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa tunaishi pamoja.
Maelezo yanakuwa mengi bwana.
Maelezo.
Maelezo yanakuwa mengi, mara unaweza kujikuta nini. Bwana, Devota.
Ah. Shemeji.
Vipi?
Ah. Unajua tangu nilivyoingia hapa huko kwanza ilikuwa tafrani. Ngumi mtu. Sasa sikuona kama wamenitania. Wauni sio watu sasa. Wauni. Yaani tulipokutana na mshikaji wangu hapo ndo kidogo nikaona alhamdulillah nimekutana na mwamba. Ushafahamu? Sasa lakini yote tisa yumo ndani hayumo?
Yumo ndani lakini kapumzika.
Basi wewe mwache apumzike. Mimi naenda kuchukua begi langu la nguo. Ushafahamu? Naenda kuchukua begi langu la nguo na hamia rasmi. Sasa hapo nikishahamia rasmi. Sasa utafurahi hivyo. Wewe.
Sawa shemeji.
Huyu mfuniko nikuvae ama?
Hamna. Ina maana unatoka na pombe chooni?
Okay, nitakuwa nimeacha chooni hicho. Acha nichukue shemeji. Sawa.
Haya sawa.
Lakini nitarudi baadaye nitarudi.
Haya bwana, kwa heri.
Lakini nachukua begi kabisa. Yule jamaa akirudi nakutakia kitu fresh.
Mtihani huu.
Vipi?
Poa vipi?
Mzima?
Mzima mama kurupuka uko vipi?
Naona usingizi hauji, maki nimesikia kuna sauti ya mtu alafu mtoto wa kiume. Nikasema ngoja.
Sasa nilikuwa naongea na rafiki yako, sijui ndo Kiza, sijui ndo Giza, sijui nani huyo.
Kija. Vipi?
Amesema anaenda zake kunini huko kuchukua begi lake la nguo ili ahamie rasmi. Mimi hapa.
Kama nilikuwa bado jamii. Sasa mi bado bwana kuna mechi bado inaendelea. Ile mechi si nilikwambia bado inaendelea. Bado inaendelea ile mechi na mimi leo lazima nikaonyeshe ushindi wangu. Kwa hiyo wewe ni cha msingi nisubirie hapa, mimi nitoke. Leo lazima nije na kombe la kuku.
Yaani mimi nijua hapo umerudi ndio usharudi mazima, kumbe una safari tena.
Bado. Bado mke wangu. Basi sasa ndio hivyo.
Halafu mangu, unajua huyu mpangaji ananisumbua.
Huyu Kiza.
Usijali kama ni ukiza, usijali ukiza. Unajua huyu ni mlevi sana. Na ni mlevi kupindukia, na akilewa tu anakuwa hana mkorofi. Mimi nimeishi naye miaka mingi namjua ni mkorofi kweli kweli ese.
Mume wangu
Yaani usijali kuhusu ukiza, yani nitaweka sana, nitamwita kikao, nitamwambia bwana huyu ni shemeji yako, hakikisha pombe zako unazicontrol, control pombe zako zisiweze kumkera kera mke wangu.
sio huyo rafiki yako, huyu mpangaji.
Huyu.
Yaani mara nite, mara nakutaka, sijui mume wako hakufai, mume wako sijui ana wanawake wengi, yaani unajua ananisumbua. Huyo leo leo huyo
Huyu anajua kama ni muha, anajua kama mimi ni muha, anajua kama mimi ni muha. Hebu subiri. Wewe mke wangu, weka wengi ndani, ingia ndani, wewe tulie relax, uone mtu anapovunja mguu hapa, mimi hanijui. Subiri. Anajua kama mimi. Piga na vitu vya maji maji, mimi anakuja kwa kivuli. Maji maji ile vijana wewe. Toka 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 toka. Wewe ushajua. Mke wangu weka humo ndani, utasikiliza mziki tu. Ukisikia nimevunja mtu mguu usitoke. Usitoke nakwambia. Habari yako?
Safi, salama.
Mimi sio salama, msalimini.
Basi nakushukuru Amina.
Sasa
Na tukiangalia muda sasa hivi ni saa 6 za usiku. Kwa nini tunasumbuana usiku kama huu? Nilikuwa naota njozi zangu za utajiri utajiri.
usiku sasa hivi ndio kwanza jioni. Hayo ni kwako, unajua ushajua nilichojia mimi ni nini. Nahisi umehamia kwenye nyumba hii hujapewa ile karatasi ratiba au mkataba wa kukaa hapa. Kunakuwa na sheria zake na vigezo vyake vinakuwa vinazingatiwa. Sasa nahisi yule aliyokuleta hapa yule hakukupa hiyo karatasi. Ninachotaka kukwambia kitu kimoja. Nimesikia tu mke wangu kwamba unamlia cross, unaona bwana unamlia cross, unamkera kera. Sasa nini tatizo? Inakuwaje unamkera mke wangu mimi? Unajua mimi nimemkera vipi?
Mimi uzee huu mkeo namtongozea wapi? Nitampeleka wapi? Nitamuweza vipi mimi na uzee huu eh? Yule mkeo kwanza kakuwahi. Sababu mimi nilikuwa nikushtakie wewe, mkeo ananisumbua, unaona. Na nikamwambia kabisa tulia na mumeo, tulia na mumeo. Mimi mke wangu asingefariki mpaka sasa hivi ningezeeka naye. Ningezeeka naye kabisa na uzee huu. Amefariki 73, 72, humo humo. 73, 72.
Subiri kwanza. Unajua wewe mke wangu mimi hawezi kunini. Unaona bwana, hawezi kabisa kusema kwamba mimi haja kutongoze kwa hazi gani? Na huo uzee unajitia mzee, unajitia una uzee gani? Mtu nikikuangalia kabisa umezaliwa 2015. Kaka tuheshimiane. Ili nakuja kukupa warning. Warning dangerous. Yule ni dangerous. Nakwambia wewe ndio nishakwambia kaka. Tena ndugu yangu angalia. Poli nakwambia kaka ndio nakupanga hivyo. Mimi mwenyewe kitambo waone kama nyinyi nimeshapiga sana. Nishapiga sana waone kama nyinyi. Mimi nishapigana ulingoni mie.
Wewe wakuniita mimi kijana, mimi unaniambia eti ukiniangalia mimi na miaka 25, mimi wakunifanisha na vijana mimi. Nikupe story yangu fupi, mimi maisha nimeishi, nikwambie Ukuni nimekaa miaka 15, Ukuni pale nimeishi. Matombo nimekaa miaka 20, nikatoka hapo nikahamia Kagongwa, mimi nimekaa miaka 40. Pale da Mtombezi nimekaa pale, nimeenda Zanzibar Madole nimekalia pale Madole, mimi nimekaa Madole. Wewe una miaka mingapi mpaka mimi uniite unione mimi kijana? Mimi unaniona kijana mimi? Yaani wewe unafanana na yule mtoto wa mwisho wangu mimi kipinye pinye, eh? Na mimi yani kama ulikuwa ujui, wewe unajifanya muha, sijui muha. Mimi sasa nakwambia mimi ndo mtoto wa Kimakua kutoka Mtwara. Mtwara pale kuna wilaya inaitwa Masasi. Masasi pale mjini ndo tunakotoka sisi, mimi na mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kabila hili. Sasa kama
Wewe sikilize, unajua hizo pigo zako unazoniletea ndugu yangu mimi nitakuja kukupasua. Wewe kama umekaa Mtombezi, umekaa Ukuni, umekalia Dole, sijui. Nakwambia vipi, mimi sasa nimekaa sehemu moja inaitwa Tobo la Pili. Ukifika pale tu Tobo la Pili Alwata ni mimi. Unaona bwana? Nachokuja kukuambia kitu kimoja kwamba sitaki tena utembee na mke wangu. Nitakupiga kitu, nitakupiga kitu kimoja, nitakupiga kitu kimoja na kuleta kaka. Nakwambia.
wewe unipige kitu mimi, unipige kitu mimi, unaanzaje?
Ndio
Wewe unanijua yaani nakwambia tena mimi mwenye Namavaka. Ukifika pale Masasi mjini ulizia Namavaka. Ukikosa hapo nenda Mikangaula. Utakutana na Biti Arufani pale, utakutana na Biti Namavaka au ni familia yangu mimi. Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Na nikwambia kitu kimoja. Nina dada yangu sasa hivi nimempa biashara ya kashata za ubuyu tu. Na unajua jinsi gani mimi namsaidia. We mimi unigusi.
Muulize Zitokabwe ndio utajua. Muulize Zitokabwe.
We.
Nakwambia sitaki tena utoke mke wangu. Mbabu umeshanikera sana.
Wewe kunitishia mimi wewe mimi familia yangu zito zito, mimi familia yangu zito sana. Mimi ni mwenye nani nyumba hiyo? Huyu dalali ananipangisha nyumba gani hizi, mjinga huyu. Wananifuatilia fuatilia tu. Watu wenyewe sikai vizuri. Oh mzee ulikuwa handsome ujana wako tunakutaka sijui nini. Uzee mimi nitawapeleka wapi hao mabinti? Mbona wananing'ang'ania? Na huyu dalali naye atashindwa hata kunielekeza principles hapa nikajua kama naweza au siwezi. Mjinga nini? Wewe mimi nikae nimtongoze mkeo, nimtongoze mkeo mimi. Unajua mke wangu marehemu amekufa 72, 73 alikuwa na umbo lipi? Alikuwa namba 6, kangaro twiga akitembea namna hii. Unaona? Kitu mbuga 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 imejaza ikajazika. Pumbavu. Kwa nini kwa nini? Sitaki tena kuingia ndani. Nawe mlango ni heshimu, siingii ndani.
Wapi huko unaenda? Haya, rudi, toka huko. Wewe kwako si huku. Kinachokupeleka kwenye vyumba vya watu nini? Kushafumaniwa huko na vimada yako, si ndio? Leo umekutana na janja nzio. Aka!
Mke wangu, lakini mke wangu bwana tuko pembeni.
Ama kweli we mkosefu we mwanamme wewe. Yaani umetoka huko nakwambia hapa tikiti. Hivi wewe unadhani mimi hichi kijiji kitanielewa vipi? Yaani we mwanamme unanikera. Haya, vipi?
Mke wangu unajua hii story ndefu, tusizungumzie hapa.
Stori ndefu imefanya nini? Stori ndefu imefanya nini? We mwanamme ni mshenzi na nakwambia kama umenichoka naambie nirudi kwetu, mie kwetu sijaua, mtovu wa adabu.
Utakuta
Lione, yaani mwanamme mshenzi wewe. Haya, na nini hemu?
unanizingua jamani, kuna majirani, kuna majirani.
Kuna majirani wamefanya. Na hiyo bukta umetoka nayo wapi? Mbona sijawahi kukuona na hiyo bukta?
Una bukta nimenunua tu hapo mtaani babu.
Bukta si mpya kabisa hii. Umenunua mtaani?
Nimenunua hapo barabarani ila wewe si unataka unistiri.
Ni kustiri na kitu gani? Weka umenichoka wewe, nirejeshe kwetu, mie kwetu sijaua punda wewe.
Mtokaje mke wangu? Mke wangu mimi na mauzauza, ni mauzauza tu.
Muangalie vile. Hemu nitokee mimi hapa. Toka. Sitaki hata kukuona katika macho yangu.
Mkani.
Na utanikoma leo fira. Ni mkubwa wewe, liangalie vile. Mtume wewe. Sasa nitaweka wapi uso wangu mimi? Haya vipi shoga? Vipi uko sokoni? Samaki bei yake vipi? Iko juu sana?
Yaani achana na samaki. Huko sokoni nilichokikuta leo huwezi kuamini. Yaani kwa macho yangu nimemshuhudia mumeo. Sijui amepigwa huko tena amekong'otwa mumeo.
Mume wangu
Inavyoonyesha amefumaniwa. Yaani yuko mtupu. Upo mama. Na tena wamemkong'ota. Sasa huo umati uliomshukia pale utafikiri kuna sinema.
sasa naanza kupata picha. Unajua hapa karudi leo akajifunika shuka. Sasa hivi naona unavyoniambia hivyo itakuwa kweli. Yaani nilikuwa nataka nikapike, sina hata nguvu ya kwenda kupika tena. Ila naisubiri.
Shoga yangu, kama yule ndio mwanaume umekula hasara. Tena umekula hasara kabisa. Yule sio mwanaume. Upo, ujiandae kwa heri.
Pika kabisa unajua.
Unauliza jibu. Hicho ndio chakula utakachokula leo. Huko ulikotoka si utakuwa ushakula. Sasa utakuwa umeshiba, hapo unamalizia.
Naiona hii ngoma kama nilichezesha asubuhi mchana hivi ndio naona inaendelea.
Sikiliza mwanangu, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Yaani wewe hiyo kumbe ndo michezo yako. Mimi nafua mashuka yangu humu ndani, wewe unakuja unachukua unapeleka kwa mahala zako huko. Kwa leo ukaona bora unirudi. Au umefumaniwa huko? Umekuta mume mwenzio leo ndo ukarudi hapa huna hata nguo. Si ndio? Eh? Sasa nisikilize. Unataka baba kula ugali, hutaki acha.
Devota bwana, acha maswala ya kitoto. Yale mambo ya kijitukizima bwana. Mimi nifumaniwe na nani? Mimi najishangaa kabisa. Alafu nikwambie kitu kimoja Devota. Unaamini kama kuna uchawi? Eh? Mimi nimetoka jioni hapa nimekuaga kabisa, naenda zangu kwenye kahawa. Mimi mwenyewe najishangaa kwanza ndo mimi au mtu mwingine? Lini nimekuchiti? Mimi siwezi kuchiti.
Devota shogangu,
Oh.
nina shida kidogo.
Shida gani tena?
Nilikuwa napika sasa chumvi imeniishia. Naomba ukanigee chumvi.
Ah, sawa, usijali.
Sasa brother, kitu ambacho nataka kukuambia bwana, shukrani kubwa sana zikufikie. Yaani katika watu wataenda mbinguni, wewe peponi. Wakati natoka huko mjini nafikiria nafanyaje na nini, lakini Mungu ni mwema. Mungu tumekutana. Umenileta mpaka hapa. Yaani jana brother. Oi.
Sasa inatakiwa tukitoka hapa twende paka airport. Tukifika pale airport tutabidi tunawaambia bwana ule mzigo ndio inabidi mtupatie. Mkitupatia ule mzigo unakuwa ni fresh zaidi, tunawapa cha kwao na wenyewe wanatupa mzigo wetu, au sio? Ndio inapokuwa hivyo.
We brother, subiri.
Biashara za haramu haziendi hivi hivi eh?
Wewe una matatizo.
Kumbe siko huko mada, basi mada sio mimi.
Brother, wewe una feeling, una mawazo ya mbali sana. Unawaza nini? What is the problem?
Unajua Kiza, hii dunia ina maajabu yake. Watu walizungumza na maajabu yake. Kiza, unajua night mwanangu, usiku, yani shemeji yako bwana kanivuruga sana. Kanivuruga sana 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 sana, ni kabisa sana. Kanizaralisha au kanizalisha kiasi cha kwamba inafikia stage mpaka mtoto simjui baba yake.
Yeah.
Mi wakuniwekea ugali wa mchana. Mnamwambia mboga, aniwekea maji, maji ndio mboga. Eh? Da, kanikera sana. Alifanya niwe na stress nyingi sana hizi.
Unajua brother, wewe umenitangulia, umeshawahi kuoa na mke ndio na unaposikia maneno kwenye ndoa kuna mitafaruku ya hapa na pale. Kuna magomvi, kuna mabonde na milima. Kwa hiyo inabidi mstamiliane. Tatizo kubwa nini?
Astamiliki yule.
Wewe nishakuona wewe una maruerue, hebu onja.
Eh?
Awe onja.
Mimi siwezi bwana, hii pombe siwezi bwana. Wewe
Hebu nusa, nusa, nusa. Umeshaona? Sasa hii ukipiga maruerue na fulani kila kitu kwenye akili kafanya.
hiyo kunusa tu sina kata mafua hiyo. Naondoka. Hiyo siwezi.
Au nikupe 40 printer.
Sasa hiyo ndogo.
Hii kali, hii kidogo simple 40 printer hii.
Hiyo ndogo tu mimi ni shida kubwa itakuwa vipi? Eh bwana.
Hizi kule mjini unapata tu bure.
Kiza tufanye kitu kimoja. Unajua mimi kuna kitu nataka nikuhusishe. Unajua kwa sababu wewe kidogo ni mtu ambaye una akili mbili, kwa sababu una akili moja ya pombe, akili moja nyingine ya kawaida. Wanasema mlevi asemi uongo. Mlevi ukimpelekea matatizo yako anaweza kuyatatua kwa ufanisi. Eti jana bwana mimi kipi kile ulikuja, kuna time ulikuja pale si ukoga ukaondoka pale, unakumbuka au ndio ushasahau?
Bali niliondoka nikaenda kuleta vyombo.
Ndo.
Alafu ndo maana nikamwambia nashukuru. Yaani vyombo vimefiti ndani, yaani ndani hakuna tatizo hivyo.
Kumbe umenishukuru eh? Nilikuwa sijakusikia kama umenishukuru.
Ndio wewe ndugu yangu wa damu, chumba kimekaa fitness, yani physical, chumba pia lens, kila kitu. Kama ulinipangia.
Kweli. Unajua sisi wengine tumepitia muda mrefu sana engineering. Bwana kuna huyu jamaa huyu. Huyu jamaa huyu hichi chumba hichi kufuli hichi. Huyu jamaa huyu. Bwana jana kumbe jamaa anamtokea demu wangu. Kakodi jana tu.
So, humu kumbe kuna mpangaji?
Kaja jana huyu.
Mimi ndio nakwambia tuchungulie na hichi tuangalie kinaweza kikafiti kama kumbe kuna mpangaji huko.
Mule kuna mpangaji mule.
Aha.
Unaona bwana Kiza? Sasa huyo mtu bwana naona ananilia cross kwa mke wangu. Unaona bwana? Unaona Kiza? Sasa aliponia cross mimi jana nikatoka nikasema mke wangu ndo kaja kuniambia. Nikasema ngapi pale nikamtisha. Oi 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 oi. Vipi inakuwaje unajua mimi? Tunajua tena watu wa Kigoma waha nini kwa mikwara. Nikamwambia mimi ndo nani? Mimi ndo Kalumanzila.
Yupo?
Wife yupo. Sasa nikamwambia vipi? Nikamfuata pale. Nikamwambia wewe vipi? Kwa sababu unajua lazima umtishe. Oi oi vipi vipi vipi? Unajua mimi nani? Mimi unajua mimi Muha, mimi Kalu bwana. Kalumanzila mimi niko fresh. Akanipigia mikwala. Kwanza anajitia kama mtu mzima. Sasa akaniambia wewe tutaonyeshana. Sasa mimi nikatoka zangu pale kipindi umekuja ukaondoka. Ndio mimi ndo nikatoka pale.
Ndio.
Nikaenda
Shemeji ananiambia baba.
kwenye kera nini wale bao la kete. Na bwana kufika pale kabla sijafika naona ghafla ghafla tu sijielewi, sijui nimefika, sijui sijafika, najikuta wapi unajua najikuta sokoni. Uchi wa mnyama nimelala. Sasa najiuliza mie.
We. Ndio maana nikamwambia wewe una kwanza. Piga.
Hiyo siwezi kupiga.
Piga shemeji.
Hiyo siwezi kupiga mimi naweza nikipiga itakuwa mitihani tena mingine.
Wewe nikwambia wewe una feeling. Wewe yameniambia wewe yule ambaye anaenda kwenye kila yuko.
Na mimi ndo najiuliza si ndo mimi, si ndo mwingine. Hata sielewi. Yaani sijui kwa sababu
Wewe una maruerue uncle. Uncle una maruerue. Kalu unamjua mia sasa Kalu hawezi akawa hivyo. Kalu una maruerue piga vitu.
Sasa mimi nachohitaji unisaidie, nitakuwa kuongea na wife. Sio?
Hilo hamna tatizo.
Kuongea naye kampanga, mwambie bwana, yule jamaa bwana hakuwa na makusudio. Unaona bwana, yule bwana sijui ni maruerue, utamwambia kama ni maruerue.
Basi be. Yupo?
Yupo.
Yupo. Kwa hiyo tumuite tuzungumze naye.
Ameneni sana. Wewe zungumza naye ndio.
Ili tukate mzizi wa tunaukata yani hapo.
Wa fitina. Wa nini wa fitina?
Shoga yangu, hivi mpangaji alihamia wewe unamuelewa? Maana kahamia leo leo, lakini hizo tafrani zake alizonazo sina tahamu.
Cha ajabu sasa. Hana chombo ambacho amekuja nacho. Amekuja tu sijui na fulana, sijui ile, sijui singlet, sijui amevaa shuka au sketi kule chini. Yaani hata sijamuelewa kweli. Hapo sikuta anafuga majini yule.
Hilo nalo neno shoga yangu, hapa tutaanza tafrani. Atajijua mwenyewe. Naona haeleweki kaka kaungangano anavyohangaika sasa.
Binti yangu njoo mara moja.
Mimi huyo?
Sio wewe unafanania kwa binti yangu wewe. Mbona na kimbele mbele ananitaka simtaki. Devota njoo mara moja.
Mie lakini si unaniona nina kazi hapa,
Una kazi we muhaya bwana. Njoo.
Sasa nguo nenda toka kumtoa msukule kule kwa mimi.
nimekuja kusikiliza.
Asante. Devota, mimi naomba nitumie fursa hii kwa kuzungumza na wewe machache, kwa sababu sisi watu wazima. Devota, mimi bado dhamira yangu iko pale pale ya kuwa na wewe. Unaona? Dhamira yangu iko pale pale kwa sababu wanasema nia safi hairogwi. Nia safi siku zote hairogwi. Unaona, mkataa pema pabaya pana muita. Na kingine labda Devota, mimi sijatishika sana na majibu yako ya muda ule, sababu ndo unanionyesha msimamo. Mwanamke yote lazima hawe na msimamo. Unaona, msimamo ni muhimu. Kwa hiyo umenionyesha msimamo wako, nimeupenda. Na cha kujazia kwamba Devota, mimi nataka nikusaidie, nikuweke sehemu fulani Ambayo hata ukikaa unaona unakuwa mtu akikutizama anakutizama kama mtu. Yule mumeo unaona kuna vitu kabisa anavifelisha kwako. Hilo live. Kwanza akufai. Ana wanawake wengi. Si unajua vijana damu inawachemka. Lakini si wazee damu yetu imepoza.
Kama umetumwa hapa kwangu umeshindwa. Maana we ndo kwanza umehamia leo. Yaani siku haijaisha ushaanza kutetea tafrani hapa. Ukiingia ukitoka Devota, ukiingia ukitoka Devota. Sikiliza nikwambie. Hapa kilichokuleta ni chumba tu, mambo mengine yache kama yalivyo. Halafu kuhusu mume wangu, mimi mume wangu nampenda na ndio maana ninaishi naye, sawa? Wewe fuata kilichokuleta. Upo? Halafu kakaangu, unajua sijui hata yani hivi umekodi miezi mingapi kwa mfano? Yaani kama ni siku tu inaanza hali hii. Je, kama una miezi 6 huko mbele sitapata shida kweli hapa? Mungu wangu, hili balaa jingine tena.
We wakuniita mimi kaka we. Yaani wewe akili zako finyu unaniita mimi kaka. Mimi nafanania kwa na kaka, kwa kaka yako mimi. Yaani hata huyo baba yako mzazi akisikia barabarani unaniita mimi kaka, kwanza unapata laana. Mvi zilizojaa humu kwenye kofia na uzee huu, ngozi kabisa inavutika. Mimi unaniita kaka? Kaka. Huyo mwanangu wa mwisho kipinye kitinda mimba humpati. Yaani ukifika Mtwara pale Mtwara pale Mtwara, ukaingia Mtwara pale, kuna wilaya inaitwa Masasi. Ukifika Masasi pale ulizia Mzee Namavaka, utalipata mimi. Wewe leo hii unakaa unaniita mimi kaka. Kaka mimi mwenye. Hii baburu toko kahupwe kanofikiria kabisa. Unaniita mimi kaka, mimi kaka. Yaani wewe mtoto katika siku umenivunjia heshima, leo umenivua nguo. Yaani huu msuli wangu umeonekana huna maana. Mimi ni mheshimiwa kwenye ukoo wangu, mimi ndo, yani mimi nikisema neno ndo hilo hilo la mwisho. Wewe sio, afu na kingine mimi nilikuwa nataka wewe nikubadilishie maisha yako. Umri wako ni mdogo sana sana sana, sio wa kuolewa. Mimi nilikuwa labda nikuchukua, labda utaniambia bwana mimi nilishia form 2, nilishia sijui form 3, mimi nikuendeleze. Lakini wewe umekuwa mjinga, umeshikilia lile libwana wako linakupoteza, alafu alikufunzi vizuri. So wewe sio kuniita mimi kaka wewe, mtoto mkubwa, mtoto wa juzi unaniita mimi kaka wewe, kwa kuniita mimi kaka kweli wewe? Mimi kuniita kaka wewe. Yaani huyo mwanangu wa mwisho kitinda mimba, huyo mwanangu wa mwisho humfikii, maskini ya Mungu, na angewahi mapema utundu angekuzaa. Mimi nataka kukuweka nafasi nzuri wewe. Unakuja mimi unaniita kaka, unaniita kaka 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 mimi. Yaani
Naona umechanganyikiwa. Alafu sijui hujala, yani sikuelewi. Ila samani, hichi ndio ulichonitia hapa. Naomba uniache.
ni kaka. Hapo nini? Nagaili. Naomba mbali.
Bora umewahi kurudi. Nilikuwa nakusubiria wewe tu, maana nasikia simu yangu inaita tena muda mrefu. Nilikuwa narudi.
Unajua nyi wanaume mnapenda sana kuteteana. Lakini kwa hichi ambacho kimetokea shemeji, kwa upande wangu kimeniathiri sana. Yaani mimi mume wangu kukutwa huko, katoka uchi huko na mashuka mpaka hapa nyumbani. Hivi unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Halafu unaniambia tu shemeji kirahisi rahisi nimsamehe.
Yaani shemeji, kitu kimoja nikwambie na kizuri sana, sio ushafahamu mpaka hapo. Kwenye ndoa mara zote kuna misuguano, vurugu mechi za hapa na hapa, kuna mabonde, mashuka kwenye ndoa. Kwa hiyo inabidi kuna mambo lazima mfanyaje, msameheane. Sio kama namtetea, usimtetee hivyo. Kubwa tu nachotaka kwako, msameheane. Hivi unavyomuona kwa akili ya kawaida. Kwa nikuulize swali hapo. Hapa ameaga anaenda wapi? Mkela, si ndio? Lakini huko kwenye kela hajafika. Tayari kashafanya nini? Sharudi. Mara oh, yuko sokoni. Haoni kuna mkono wa mtu hapo. Huo mkono wa mtu, nakwambia huo mkono wa mtu. Si akili za mtu ni mamu hivyo akafanya mambo hayo.
Yaani shemeji, mimi kinachoniuma zaidi, anatoa mashuka yangu ndani, yani siwezi kumsamehe kabisa.
Mimi najisikia hata aibu hata kwenda dukani.
Huo mkono wa mtu nakwambia, huo mkono wa mtu. Si akili za mtu timamu hivyo akafanya mambo yake.
Kiza.
Fresh baby.
Safi. Hizi nguo za nani? Kaleta nani hizi?
Oye.
Hizi nguo za kwangu hizi.
Hujatoka nazo ndani hizo?
Natoka nazo ndani. Ndani sijatoka na nguo bwana. Hakuna mtu yoyote aliyoleta hapa nguo.
Si mbona tumekaa hapa tunaongea muda wote. Umeona mambo? Huyo hayupo huyo. Anaelekea huko.
Mimi siwezi bwana.
Sasa unaenda wapi na wewe?
Niache bwana, na mimi na nyumbani sijaua hivyo.
Sasa nikuache vipi?
Na nyumbani na mimi sijaua.
Sasa nyumbani vipi? Sasa mimi unaniachana nani?
Na kuacha peke yako na huyo mwanga mwenzio, wewe si unajifanya mchawi, unaniroga mimi. Mimi sirogeki nyumbani, nakwambia hivi mimi sirogeki nyumbani Kigoma. Na ndio maana kila mnachofanya mimi lazima nionyeshwe. Lazima nionyeshwe kwa sababu wazee bado wako wazima.
Wewe
Eh?
unaanza kuugua wewe.
Mimi naanza kuugua.
Kwa mimi hichi chumba ndo kilichonioa.
Kisha ni kwa vipi? Yaani wewe unanikwangia mimi nyumbani? Unanikwangia kwenye chumba changu, unakwanga.
Naomba unisikilize. Habari zako za kijinga mimi sizitaki. Sasa kama unaondoka, ondoka.
Naondoka. Eh. Yaani mimi nimeoa kumbe nimeoa mwanamke mchawi, nimeoa mwanamke mchawi. Unanichawia mimi mume wako? Eti kisa kwako umenilipia kodi ya miezi misita hiyo nini? Mimi mwenyewe sikiliza naondoka, afu ikimaliza miezi yako sita nitakuja kulipa mimi mwenyewe sasa. Pumbavu wewe. Unajikuta wanga eh? Mimi sicheze nakwambia. Mtafanya hivyo vile hamnipati na mniziki. Eh. Mnajifanya nyendo wakubwa. Mnajifanya nyendo wakubwa eh? Kwa kila ninapotaka kuondoka mnajifanya unanizuia, unataka kuondoka unanizuia au sio? Wewe mwanamke unanitafuta mie. Ah. Sasa subiri. Ndio utajua kama ni muha au sio muha. Hivi huyu ananichukuliaje mwanamke eh? Afu jamaa mimi naona ananionaje sijui yani. Unajua vya waha vijaamka. Yaani muha kutoka Kigoma na nyanyaso kama hivyo wakati Nikifika Ujiji pale mimi ndo Kongo.
Wasu. Wewe Kibuki nangazenye wote watulia. Subiri. Wewe.
Mwanangu Kiza. Kiza nitaua mtu.
Ama mimi sipendagi kama mwanangu ambaye tabu. Ukilia kabisa.
Bwana anazalilishwa Kiza, Kiza anazalilishwa mimi.
Onja kwanza leo. Onja.
Sema betri hayo. Sema betri.
Onja tena. Piga tena. Piga.
Mpaka vinywele vinasimama.
Piga, piga.
Sikia mpaka vinywele vinasisimka.
Sasa katika siku zote mwanangu na kuongeza nyota, yaani leo ya kwanza na ya pili. Niambie wasungu.
Kiza. Unajua nini? Unajua bwana, kulingana na ile tukio lile juu jana hapo baba, kulingana na ile tukio lile pale nilimfumania wife pale anakwanga live, mke wangu mchawi. Mchawi. Nimemkuta yani live. Nakuta pale mnazungumza, nikapita zangu nakuja huku namkuta anakwanga kwenye dirisha langu, chumba changu.
Wapi?
Sio Devota mwenyewe kwa akili, Devota ananichiti mie, anakwanga, ananiroga.
Wewe una ushahidi gani?
Wewe umekaa pale naye kakaa hapa na wale wanapita pale, ule mpagaji anapita na yeye. Ina maana mke wangu mimi sasa hivi ananichiti, mke wangu mimi mwanga. Mchawi, mimi naishi na mchawi.
Wewe hapo kitu kimoja. Mimi nimekaa pale saa zile napatanisha ili usigombane na sasa naona matatizo yanazidi, yanazidi. Kwa nini?
Nimegundua ndio maana siku hizi riziki zinakuwa ngumu kwangu kupatikana. Yaani mimi ni kila ninapoenda dipu michongo yangu mingi na feli. Kumbe yule ndio mchawi. Kumbe wanasema kweli mchawi ni mtu unakae naye ndani.
Wewe subiri. Shemeji yupo? Maana mimi nishakwambia tunataka tuende straight.
Hapa kuna stress. Sasa hiyo kiboko. Mimi nikasema bwana, mimi haiwezekaniki. Unajua tena mimi mambo ya Kigoma kiamka mwanangu sisi unajua tukiacha tumeacha haturejei.
Ndio.
Nikasema mimi ngoja niondoke zangu nikajikataa. Sasa hapa ninakwambia ni mara ya pili nazunguka nazungukia hapa hapa. Mimi nimetoka tini nikivuka kona najikuta niko pale pale. Kwa maana ina maana anachezea mimi. Sasa mimi napiga simu nyumbani, napiga simu. Kuna mshikaji wangu huyu nikimpigia simu mjomba mimi huyo anatengeneza kifo. Ukisikia radi zile, anatengeneza mvua.
Subiri. Wewe sawa umebadilisha vipi kama shemeji miausho namna hiyo?
Wewe hujui kile chumba kile pale kile.
Wewe.
Sikiza. Hii pombe gongo.
Chumba
Kile unaona kiza? Njoo
Wewe.
Unamwona Devota, unamwona Devota?
Kufuli lile lile
Hapo ananifanyia mimi, ananifanyia hivi, ananiletea dharau mimi, ananiletea dharau, ananifanyia hivi.
Subiri. Wewe mwanangu una wengi.
Kiza.
Hem kunywa. Wewe ile kufuli tu ile kufuli pale inaning'inia useme pana watu wako mbona mimi siwaoni.
Angalia vizuri, angalia vizuri. Devota yule pale, unaona? Unaona? Anamshikashika, unaona anamshikashika? Anamshikashika Devota. Kiza naua, Kiza naua, nampigia mjomba sasa hivi na namwambia mjomba usilete hata ugonjwa.
Wewe nishakwambia wewe una wengi.
Kiza naua, Kiza naua, nampigia mjomba kabisa, naambia mjomba usilete hata magonjwa. Yaani nataka ukikoki kifo.
Ndio.
Ukikoki anachukulia mimi mjiga.
Subiri, pana jela.
Sopa na jela, sisi ndio tunamlinda Zitto Kabwe, Sisi tunamlinda hata huyo rais wenu hasa tunamlinda sisi Waha, Ana we yule aniwezi. Aniwezi.
Wewe subiri, una ushahidi umeona?
Ewe wale pale. Hebu nipe alo nimpigie mjomba. Nipe alo.
Nenda, nenda, timua.
Unaona ule?
Timua, mimi mwenyewe najiandaa. Timua.
Nisubiri. Nisubiri.
Sio
Anachukuliaje mimi? Anachukuliaje mimi?
wewe una hakika umeona?
Wewe vipi unamfuata nini hapa? Ndani. Nimeongea kama mwanaume ndani.
Ndani kivipi?
Siongee na wewe. Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Siongee na wewe. Tena usinitake kunizingua, nikikuzingua nitakuzingua vibaya.
Nitakuzingua vibaya, nitakupiga kitu tena mwanangu hapa. Usione mimi mtu wa Kigoma. Twende ndani ndani. Nini? Hebu iliko katika himaya yangu, katika riziki yangu. Eh bwana, wewe mwanamke ndani.
Wewe tulia hapa. Siku zote nilikuwa nakuambia kwamba mkeo ananifuatilia, ananitaka. Ukaniona mimi ni mpumbavu, bwege mtozeni, pumbavu ni soko na mtu mzima anakuwa na busara zake. Leo nimetaka nikuonyeshe tu jinsi gani mkeo anavyonipenda mimi.
Ah.
Sawa?
Mdogo wangu nakuheshimu sana na sijui unatoka mkoa gani, maana naona unavyojitamba. Eh bwana, mimi natokea Kigoma.
Ah, kiko wapi?
Kigoma mwisho wa leli, mwisho wa matatizo.
Ile kufuli bro.
Ukifika pale Kasulu, huku kuna Ulyankulu huku kuna kwa kina Chege Chigunda, katikati kwa kina Diamond ndo nakotokea mimi pale. Unasikia bwana? Nitakupiga kitu kimoja, sisi ndio tunatengeneza radi. Mvua sisi tunaweza tukatengeneza, naweza kunyesha mvua tu hapa hapa.
Wewe unatoka Kigoma.
Kigoma mwisho wa leli.
Wewe unatoka Kigoma.
Yeah,
Sikili wewe nikwambie vizuri. Wewe unajifanya unatoka Kigoma unaweza kila kitu, si ndio? Mimi sasa natokea Mtwara. Nikuelekeze vizuri pale Mtwara ukifika. Kuna sehemu panaitwa Masasi. Ukifika Masasi, uchawi mdogo mdogo tunautengeneza pale, kuna sehemu panaitwa Liwale. Liwale pale tunatengeneza mdogo mdogo. Ukitoka hapo nenda Mikangaula, Mikangaula pale top. Ukiulizia mzee Namavaka, alafu nina bibi yangu anaitwa Biti Maichiro. Wewe nakwambia wewe una chochote, unifanyi mimi chochote. Kitu kingine usichokijua pale Mtwara pembeni hapa pana Lindi. Lindi ile kuna sehemu panaitwa Ngende. Ngende ukienda huku pembeni unaenda Mto Ruvuma, unaenda zako Msumbiji, Mtambaswala yote ile. Sisi kule barabara yetu ni ya angani. Si flyover sijui nini, barabara za juu mnaziona Ubungo sijui Posta. Kule sisi tunatengeneza zetu za Bluetooth.
Onyesha uchawi wewe. Unatuweza. Mtu ana kuna uchawi gani? Uchawi gani je? Uchawi ndio wa kutengeneza vinini basi, viriziki vya nini basi. Sisi ndio watu wa Concord, tumechukua tuzo mara tatu. Tumechukua tuzo mara tatu za uchawi East Africa na Afrika yote. Unatuambia huyo mzungu anakuja kununua sisi material kwetu. Eh? Zile movie zote za Amazon sisi tutatengeneza sisi. Unakuja kusema nini?
Sasa sikiliza.
Uchawi nini? Nini?
Ninachokuambia sasa hivi na kuamuru, badala mkeo kuingia huko, nataka aingie humu.
We! Aingie ndani huyo. Itakuwa sio mimi.
Nakwambia tena, muingize mkeo ndani kwangu.
Aingi kwako mke wangu wewe unajua nini?
Haya, kiko wapi? Hilo kufuli tupu hilo bro.
Ongea sasa. Mia nini? Unachezea hii ndio ki. Yaani wale wote inabidi wajue kwamba kusini kuchele wa makua. Unajua hiyo ndo mizimu ya Warekoni kama ulikuwa hujui. Mimi ndo Mrekoni, no kichwera, kinochwela unuma cha imakua lelo uyorantula kihompata. Inyi kono kita no kita mintiriki. Nonchwela amwene, amwene na mavaka pemi. Amwene yola, yola amwene mi uchulu abiti maichiro yelo nchueleke. Mshenzi, ongea sasa.
Asante sana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sasa unakwenda wapi wewe?
Kwani nimeshaongea tayari?
Nakuambia mchukue muingize ndani mke wewe.
Mke wangu.
Muingize ndani. Mjinga. Unanichezea mimi wewe? Nikufungulie. Muingize ndani.
Vipi? Safi, sasa hizi mzima. Salama wewe, salama. Habari yako nzuri tu. Mbona uko hapa?
Wewe, msubiri.
Sijui
Subiri. Pale no? Aba, ulishakuwa bubu ghafla.
Bora
Umekuwa bubu ghafla.
kwani hujaona kinachoendelea pale?
Wa.
Pale.
Pale ile kufuli wewe rafiki yangu mbishi. Sasa sikiliza.
Kiza, naomba unisaidie kitu kimoja.
Subiri, subiri, subiri. Wewe unaamini uchawi au uamini?
Subiri. Kiza.
Ah ah.
Kiza mimi naona subiri kwanza usinione, unajua mimi nimefanya nini pale? Unajua nimefanya nini?
Basi subiri.
Usinipande kichwani. Bwana, naomba unisaidie kitu kimoja. Kama unataka unisaidie nisaidie.
Ah.
Naomba unielekeze stendi ya gari zinazo Nigeria kwanza. Nataka niende Nigeria. Na pisco ya kula sikia.
Subiri. Subiri, subiri. Wewe si ndugu yangu.
Na mtafuta kina huku uchawi hasa ule sasa tumeuchewa wapi? Uchawi wapi ule?
Ah ah, wewe mimi mwenyewe sikangaga. Ushakuona uchawi wa kina Bob Marley?
Tukimwambia hamna.
Uliona?
Unafaa ule?
Ushaona uchawi wa kina Vodka? Na Vido?
Na video kwenye redio.
Konyagi? Ushaona? Sasa mimi mwenyewe subiri, mimi mwenyewe mwanga kinoma. Sasa yeye anaita wanga, wewe umemuona unasema?
Yule pale, yule una yule.
Basi sikiza. Mimi nitakupa vitu.
Kwa tumkomeshe.
Yaani tunafunga mdomo kila kitu, atakuwa kupesi kama hivyo. Sawa?
Mbona shangaa? Yule sio kachanganya na wa Morocco, maki yule itakuwa au na Wapemba humo mule.
Twende nikakupe vitu. Twende nikakupe vitu.
Wewe kweli bwana.
Wai basi tena. Tatizo ndio huyo ukifanya nini safari na watoto wa kike, yani wanajikaweza kawiza. Mimi mshikaji nataka nimuonyeshe kama mimi mwenyewe tayari nishapata dawa, afu mimi ni muha kutoka Kigoma kule Kasulu Kasulu Uvinza kule ndio tunautengeneza sisi uchawi. Yesu anajiona Concord. Na nataka niende ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Asino nini? Hii. Mungu tulia. Walimwengu ndo hao. Mungu wa bwana.
Wewe vipi?
Hapa kuna goli. Eh?
Sasa ulikuwa unaniharakisha sasa uko unafanya nini?
Ameondoka.
Nani kashaondoka?
Sio asije na sababu huyo.
Hem tuweze tu bwana, hasidi ana sababu vipi? Afu siku hizi ukoje?
Hivyo hivyo.
Ah, hemu twende bwana, umeshaniharakiza hapa tu afu mimi natoka na harakiza huko hata twende.
Kapitia wapi?
Ah, mume wangu hamta.
Haya. Vipi tena mshaibiana huko?
Eh? Hamna bwana.
Sasa hivi
Salama.
Sina kesi zetu bwana. Bwana mjumbe, sina matatizo yetu bwana. Kuna mtu gwiji anajifanyia gwiji amekuja nyumbani kwetu, anajifanyia gwiji. Sasa sisi nataka tumekuja hapa kumshtakia, kumfungulia mashtaka. Kwa hiyo naomba utusaidie bwana.
Ili jua kali hapa sasa hivi hatuwezi kufahamiana. Twendeni pale kwenye kivuli. Tutafahamiana vizuri.
Bwana mjumbe, sasa kama nilivyokutangulizia pale bwana, kuna mtu kesi yetu kubwa sana kwamba kuna mtu amekuja pale nyumbani na huyo mtu anajikuta gwiji hasa kwa sababu ananinyanyasa mimi pamoja na familia yangu. Yaani ana mauzauza kila kilala, naona mauzauza kaja sio muda mrefu. Kaja sijui jana sijui juzi, ana mauzauza si ya nchi hii. Yaani kaja ikaichafua kabisa mji wangu, familia yangu yote. Nikilala mimi nasikia paka nyau nyau. Nikilala chumbani najikuta niko chooni, nikitembea najikuta nimepotea. Yaani taflan time na najiona hata sijielewi tatizo ni nini. Sasa mimi nimekuja hapo bwana, unipe certificate, ikiwezekanika mimi niende mbele zaidi zaidi na zaidi, nende mpaka Mwakakogwa nikashtaki Mwakakogwa kwamba kwa nini wanakuja kuniingilia ingilia katika vitu vyangu ile jamaa, kwani katumwa
Huyo mke wako yuko wapi sasa?
mke wangu
mimi ndo mkeo mjumbe.
Nilijua dadako.
aka nitake radhi bwana.
Sasa hii ni dola. Ni chombo cha serikali. Kwa hiyo mambo ya uchawi uchawi hapa sisi hatuyazungumzii. Sisi hapa tunazungumzia mambo ya serikalini ndio tunayozungumzia. Sasa kama ni uchawi itabidi sijui utafute waganga au kwenye mila.
Mjumbe, sisi hapa kutoka kwetu kote huko tumekuja hapa. Yaani tunaona wewe ndo msaada wetu wa mwanzo. At least unaweza ukaenda ukamtoa yule mtu pale. Unadhani sisi mjumbe tunapata shida mjumbe? Unajua tunapata shida? Yaani mjumbe tunaomba tu tusaidie.
Unajua mjumbe bwana, mimi nimeoteshwa usiku jana, nimeoteshwa kabisa na wazee kutoka Kigoma, naambia bwana wewe nenda kwa mjumbe atakusaidia, ndo mwenye dawa yote. Afu unakuja kunizungua. Mimi najua kabisa wewe ni nuksi, wewe mwenyewe ni mchawi pia hivyo hivyo. Mjumbe hasa wakati wewe ni mjumbe unatakiwa uende pale, afu isitoshe wewe ni mwanamke, unamlembulia macho kidogo, afu wewe mweupe.
Ah, mume wangu usifike huko.
Ah, amlembulie macho.
Ushaona sasa huyu anaanza kunikosea adabu hapa.
Na kukosea adabu, na kutukana mie.
Sikiliza sasa.
Eh?
Hebu kwanza sasa hivi nendeni. Alafu kama itakuja kutokea tena, itajirejea tena na atafanya tena hivyo vitimbwi. Njooni.
Yule haachi kuniroga kwa sababu kasha haja nianzia leo sasa msingi kitu kimoja. Wewe miaka yako ni 5 tu. Wewe linga kwenye miaka 5. Mkiwa kutwende. Haya, baki wewe mwenyewe, baki. Sio baki. Tena angalia sana wewe. Huyu jamaa anakawia na yeye. Vipi? Umeweza kuikokota kweli hiyo?
Bro, no. Nimetoka nayo.
Acha pombe. Acha pombe. Acha pombe. Sasa bwana, kama ulivyoniambia, Mimi nimeenda kwa mjumbe, nilipofika kwa mjumbe nikamuelezea matatizo yangu.
Wacha mjumbe. Sasa maliza matatizo mjumbe.
Ah, kamaliza matatizo wapi ndo kwanza kaongeza matatizo?
Vipi?
Bwana mjumbe bwana akasema kwamba yeye uchawi hauhusiani na masuala mazima ya serikali. Anasema uchawi ni masuala mazima ya mila na serikali inakuwa ni kikatiba.
Jana nilikwambia kitu hiki kimoja. Ile ilikuwa jana, ilikuwa baadaye.
Ilikuwa baadaye kabla sasa hivi.
Baadaye nilikwambia nini uchawi nini kwanza?
Au uliniambia uchawi na wanga, eti uchawi na wanga, uchawi imani.
Uchawi imani.
Imani jioni.
Haya. Yule mwenyekiti sikaze mwenyewe ndo mambo.
Ah, mjumbe kanizingua sana ise. Kanizingua sana kwa sababu mimi yule jamaa tukimchukua tukimpeleka kwa mjumbe tunampiga ndani jela. Kwa sababu ni moja kwa moja mahakamani, mahakamani moja kwa moja jela. Na jela anamwambia nani hakimu, hakimu huyu mpige kitu cha maisha, asitoke tena.
Cha kwanza umesema anatoka na mke wako. Kosa la jinai hilo.
Kosa la kaua huyu. Kosa la jinai. Unaona, cha pili atufanya sisi nini?
Ushirikina.
Ushirikina.
Ah, baba. Tulia sasa. Unapajua Handeni unapasikia?
Andeni si iko Musoma?
Ah ah. Handeni ipo Tanga.
Ah, Tanga. Ah, okay.
Shafahamu. Sasa kule sisi hivi vitu yani vidogo sana kuvifanya.
Tanga nilienda
Yaani na dakika moja tu.
Kumbe na Tanga una uchawi?
Ah, ndio kuzaliwa huko Handeni huko.
Ah, basi nasikia Tanga mapenzi.
Huko unaweza ukamwangalia yule mtu tu kuwa kuku. Safari.
Bwana basi nisaidie.
Mimi nakusaidia lakini usije ukanitaja, unataka tufanyeje?
Yaani yule ikiwezekana mimi ninachotaka. Yule ikiwezekana kabisa kama vipi sisi tumuondoe au tumpeleke mahakamani.
Wewe. Kesi hizo. Subiri. Hawaje?
Ah, bwana Andeni, kwa hiyo tunatoka hapo tunaenda Andeni.
Yaani hapa tutoke Andeni mbali. Hivyo vitu ndani tunaingia ndani tu mimi na kutengeneza, atakuwa yule mwamba unamuona pilika zake zote.
Andeni bali. Ah.
Akimchukua wife unamuona huyu hapa.
Ah, sitaki amchukue wewe, nataka kama vipi mimi yani issue tunaikata.
Yaani tumtoe.
Yaani kama ni kumtoa tunamtoa au kama vipi akitaka kufanya jambo lake lishindwe.
Tuue.
Lishindwe.
Bana bana. Kesi za nini hizo?
Za jinai.
So hiyo kesi anakuwa mwenyewe kajitakia.
Akajitakia kweli. Ah, mimi kwa hapo nakuamini. Yeye nakuamini. Yaani yule.
Bana nakupa vitu usije ukanitaja. Katika vitu usije ukanitaja.
Ah, sikutaji.
Wewe ndugu yangu umenisaidia na mimi nakufanyaje?
Lazima unisaidie.
Ndio nikakupa vitu.
Na ukinisaidia zaidi wewe moja kwa moja na peponi. Twende bwana.
Nikakupa vitu. Hapa tutafika nyingine.
Kilingeni.
Hapa ndio tunamaliza shughuli.
Yote.
Tunamaliza shughuli.
Yote.
Bana, sitaki uje ukanitaja.
Hamna sikutaji.
Tafadhali, tafadhali, usije ukanitaja.
Kumbe kiza uko na fani zako bwana hapa.
Hapo. Tafadhali, tafadhali, usije ukanitaja. Yule jirani nani? Basi, Kiza.
Kiza.
Kiza kama nini?
Ah, siwezi nikukutaja.
Ule.
Karumanzira hatunaga mambo ya kama hayo. Hatunaga kabisa mambo kama hayo.
Bana kalu kalu.
Siwezi kukutaja.
Ninakwambia kalu.
Hapo ndo namzindika hapo.
Yaani hapo. Shughuli yake ngumu. Shughuli yake ngumu sana.
Tumuondoe, ananisumbuaje? Kumbe upo siku zote upo bwana na kipaji chako.
Wewe, subiri hapa.
Nani?
Hapo. Tunakata mzizi wa fitna.
Kabisa.
Shughuli yote tunampoteza
Yule tumpoteze ikiwezekana kabisa apotee kabisa, tunampeperusha.
bwana, bwana tunampoteza.
Ah, sasa wani duniani?
Miwani. Baba kwa mganga nao kuja miwani.
Ah. Imetokea haraka yani. Unajua tena. Hii dawa kweli. Hii dawa maana nasikia inavyoingia sasa.
Unasikia?
Na nasikia inavyoingia. Hiyo ndio imeingia sana.
Sasa hapo. Uwe sasa.
Nivue shati?
Wewe
Ah, vipi?
mfungua mwenyewe.
Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana Mungu.
Harakisha usije.
Yaani kama sio kutokea wewe
Usije tu nikachacha bure dawa.
kama sio kutokea wewe sijui ningepona vipi? Jini namuona sasa.
Hapa tunaweka sasa kila kitu sawa.
Sawa.
Kila kitu vipi? Bwana, acha niambie.
Mimi ukinisaidia Kiza, alo na Mungu na yani ukinisaidia na Mungu atakusaidia na wewe. Kiukweli kabisa.
Hapa
Unakaa na vipaji wakati uje usaidie watu.
sifa sitaki.
Ah.
Usinisifie wala usije kaambia mtu kwamba Kiza ya mama mtaalamu.
Hii bwana, hii kule nyumbani tukizaliwa tutakuwa tunavishwa kama hizi na na zingine zinakuwa kiunoni.
Vizuri. Na maana kufungia na dawa hapa hapa.
Ah. Ina maana haya ni mafuta ya ndele.
Wewe sikwambia wewe subiri uone balaa hiyo.
Ah.
Hilo balaa. Sasa hapo tunaenda tena peponi.
Ah.
Huyo.
Na.
Umeona huyo?
Na hilo
Nini ile?
Hilo chungu unamuona.
Wewe unaona chungwa hili. Hili sio chungwa. Unafahamu? Hili sio chungwa.
Sio chungu hilo.
Huyu yule mpangaji wako. Huyu ndio mpangaji wako.
Angalia.
Na kama unavyoona huku kote iko zima. Hapa nimefanyaje? Nimeoza.
Limeoza hapo kule.
Sasa hapa kwenye mguu wake kule kashaanza kuoza. Kila kadri linapoendelea kuoza, basi na yeye ndo anazidi kuoza.
Kuoza. Tunamuozesha.
Kunyosha mikono.
Uwezekani kiwe hata mimi ningekwambia. Yaani ukinisaidia, Kiza ukinisaidia na kuahidi.
We ndugu yangu, wewe.
Safi.
Dawa sasa umeona hiyo nakupa kando inaingia hiyo sasa hiyo.
Dawa. Ah.
Aha.
Kiza.
Nini?
Mbona kama
Wewe mgeuka huko, geuka huko.
Kiza naona mtu anatandika.
Geuka, geuka huku. Geuka huku. Hizo dawa hapo ndo inaingia.
Ah, ndo zinaingia. Ah, Kiza. Mambo gani tena hayo?
Sasa hapo
Lete. Kwa hiyo huyu anakambia ndo mzimu mwenyewe sasa huyu.
huyo baba.
Ndo amekuja mwenyewe.
Mikono ya.
Aha.
Utaharibu dawa wewe.
Nisamee, nisamee, nisamee mganga, nisamee.
Usinile mganga. Subiri sasa tunaenda kwa wazee.
Ah. Ah.
Wazee, nakuja kwenu.
Tena ikiwezekana kuelezea na matatizo yangu. Ah, Kiza.
Subiri, dawa hiyo.
Ah. Mwambie kabisa matatizo kwamba kuna mtu ananisumbua mimi, waeleze kabisa wazee. Kabisa.
Sasa nakuja kwenu. Huyu MC. Huyu kijana ana tatizo kama
Hivi. Ni dawa.
inaingia.
Ana mazingatio.
Subiri tufanye ile dawa haraka haraka tumalize hapo.
Ah.
Mazingatio ndo hayo. Hiyo alafu hii naona akifungua mlango tu pam tupia ndani.
Ah. Kuna chupi ile.
Hii kama nyuklia. Kama nyuklia. Mikiburuka ndani hatuna ushahidi.
Namsubiria huyu achomoke leo. Na anatokeaga huku. Kakosa huku mimi. Mimi ndo atanijua kama mimi ndio Muha au Manyema au Msita au Muhangaza. Oi. Oi. Nisubiri hapo hapo. Leo dawa yako imepatikana. Nisubiri hapo kidogo na maongezi na wewe kidogo kwenye sala zako za mwisho. Kidogo na maongezi na wewe. Wewe si ndio mjanja? Bwana, mimi nimekusimamisha hapo kwa kitu kimoja tu kwamba nimegundua kwamba uchawi wako ni mdogo sana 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 sana. Nimejaribu kupima uchawi wako nimegundua kama ni mdogo. Tena hata theluthi huwezi kufika. Yaani sijui unifananishe na wapi hapa sasa hivi Tanzania. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba sifa zetu sisi Waha ndo tumetengeneza ndege zisizotumia mafuta ya sheli sie. TV, sisi TV ndo tumetengeneza sisi, ndo tumegundua sisi. Kule ndo mwisho wa matatizo. Unaona bwana? Yaani sisi tunakupigia kitu kimoja tu naisha kuandalia tayari, nishaongea nao tayari. Wa Manyema nishaongea nao.
We mtoto, niko nje ya muda.
Lazima nje ya muda kwa kweli sasa hivi ni muda kwa sababu unaharakia kifo. Unaona lile? Unaona lile?
Unaona yule ni wewe yule. Yule unaoza taratibu, likioza ile na unaoza. Likioza na unaoza. Huo uchawi namba moja, huo uchawi namba moja, acha uchawi. Kuna unaona mdudu? Unaona? Huu ubulozi kweli. Unaona bwana, ubulozi kweli. Jenzie kuhanzula. Unaona bwana, jenzie kuhanzula. Hicho ni kidogo tu. Ngoja nikuoneshe ulozi mwingine. Umuseke. Au menye? Au ndumva? Au ndumva? Eh? Uzaumenyekeje? Umuseke. Auona? Huu ni museke kutoka Kigoma. Ni wazee wamenipa kabisa, mjukuu wakikugusa kinu. Huu ni mdogo tu. Sasa kuna hiyo namba moja, na nakwambia mimi nakuhakikisha sasa hivi wewe kama unasali, sali sala zako za mwisho kabisa, kwa sababu hata manispaa hakuziki, hata manispaa hakuziki, si unazikwa mwenyewe tu. Hiyo kidogo tu, taratibu taratibu, sali sala zako za mwisho, mambo tumalize kazi mimi na wewe tumalizana. Na kupiga kitu ndugu yangu. Mimi nilijua wewe uchomoki. Uwezi hata theluthi ile nilikuwa na kuachacha tu kipindi cha nyuma, unatamba tamba, mtoto akitaka kutamba mwache atambe kwanza, kwa sababu ngoma ya mtoto haikeshi, haikeshi ngoma ya mtoto, mtoto ngoma yake mwisho saa 2, saa 2 usiku imezidi sana, swala ya magharibi. Swala ya magharibi ndio tayari ngoma mtoto imemaliza. We, ushafika Kasulu wewe? Kasulu ukija tu kwanza unapokewa na funza, eh? Wewe unjue nini? Tena usinizoezoe. Pumbavu sana. Naona huyu jamaa mbona huyu jamaa naona kile nikipiga naona nimeshakiacha kiki hichi.